Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry na leo kwenye E-Talk niko na my brother anaitwa Gusu Tattoos. Huyu ni mshikaji ambaye amechora tattoo ya Harmonize kama inavyoonekana hapa. Watu wengi walikuwa nafikiri yeye ni mchoraji tu aliyechora, lakini amemchora mwanamke. Ila exclusive kupitia Rick Media ni kwamba yeye ndo alochora hiyo tattoo. So leo tunapiga naye story. My brother Gusu, mambo vipi?
Poa, inakuwaje dada?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa, na sitaki tuende mbali sana, mimi nataka nikuanzie tu hapa hapa kwenye tattoo. Kwa nini Harmonize?
Ya, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia toka mwanzo alivyoanza maisha yake kwenye mziki, kwenye upambanaji wake hadi hapa, ni mtu ambaye anani-inspire.
Harmonize mwenyewe ana tattoo ya Diamond Platnumz mkononi mwake. Naye anasema yuko inspired na Diamond Platnumz kimuziki. Wewe pia unafanya muziki?
Hapana, mimi ni mchoraji tu, lakini pia ni mpambanaji, napambania kipaji changu. Ni mchoraji tu, sifanyi mziki.
Mbinu za kibiashara.
Ya,
Okay, mwilini mwako una tattoo ngapi zenye sura za watu?
nahisi zipo mbili, ni hizi mbili nimechora kwa mkuponi Harmonize. Pia pembeni kuna tattoo ya ibraah ambayo haijaisha, lakini ni tattoo mbili.
As you can see here, tattoo ni mbili, ya Harmonize na ya Ibraah. Watu wengi wameona hii, mimi nakumbuka nilikuwa naona wakati iko hivi. Ilikuwa kama Ibraah yuko nusu hivi.
Ya, bado haijaisha ndio maana sikuionyesha.
Lengo ni nini?
Lengo tu ni kuweka kumbukumbu ya watu ambao wanani-inspire kwenye maisha, nisikate tamaa, niamini kwamba inawezekana siku moja na mimi nikamake kama walivyoanza wao.
Mwanangu, si utakuwa kama Lil Wayne, kila aliyekuinspire ukimweka kwenye mwili.
Aya, inawezekana kwa sababu tu siwezi kuandika kwenye dari wala siwezi kuweka picha zao ukutani kwa sababu nataka niwe natembea nao kwenye mwili wangu.
Mara ya kwanza hii video imesambaa. Mi kwa mfano mimi nimeona kwa Harmonize kwenye Insta story yake na ameandika kwamba thank you for the love baby girl. Thank you my dear, something like that. God bless you baby girl. Hii ikoje baby girl tena kati ni mwanaume lijali?
Yaani inawezekana labda hakujua kwamba ni mtu gani amechora. Alafu sehemu niliochora, nilivyopiga picha, unajua nilipiga picha kwa upande huu. Sasa picha ikipigwa upande huu huwezi kujua ni mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo rahisi mtu anaweza akajua ni mwanamke kwa sababu ni pajani, alafu paja lilionekana tofauti.
Afu paja jeupe.
Jeupe, unajua karangi ni. Kwa hiyo ndo hivyo jamaa akajua ni mwanamke, lakini ni mwanaume kabisa.
Na naamini amekucheki Harmonize. Nataka uambie watu kitu gani ambacho mmeongea na Harmonize.
Harmonize alinicheki pale, aliniambia bro inakuaje, lakini kuna vingine vingi tu siwezi kuongea sana kwa sababu bado muda hujafika.
Oh yeah? Nimepita kwenye akaunti yako ya Instagram Gusu, nikakutana na video ya Amber Rutty, naye pia unamchora tattoo ya Mama Samia, rais, mheshimiwa rais, mgongoni. Hiyo siku nayo ilikuwaje mzee wangu?
Amber Rutty alinicheki, tuliwasiliana kibiashara, akaniambia nataka afanye kazi nichore tattoo ya portrait, tattoo ya sura. Kwa hiyo baadaye akanitumia project ile ambayo ni tattoo ya mheshimiwa rais. Kwa hiyo nikaenda tukafanya kazi na kazi ikaonekana kama tulivyomaliza hivyo.
Baada ya kuonekana hivyo mtandaoni na nini, kuna response yoyote tofauti na ya mtandaoni, tofauti na let's say labda vyombo vya habari labda au watu wa mitandaoni wale upande wa pili sasa wa kiserikali?
Ya, kuna watu wengi walikuwa wananitafuta na niliona nani ameposti Ridhiwani Kikwete.
Nane?
Watu wengi tu walinipongeza. Ya,
Hakuna deals ambazo zimepatikana kupitia ile tattoo?
da kiukweli sijapata.
Hazijapatikana bado.
Tofauti na wateja hapana sijapata.
Na hii ya Harmonize,
Da, mbona hizi simu ni nyingi sana. Yaani hapa simu ni nyingi. Mwenyewe umeona simu zinaingia na kupishana simu.
hii inakupa tafsiri gani bro?
Nakuwa proud kwa sababu nikiona kwamba watu wana appreciate kipaji changu, kitu ambacho Mungu kanijalia. Leo watu wanakubali sanaa yangu, najivunia, najisikia vizuri.
Baada ya kumchora Harmonize tumeenda viral mtandaoni, pengine labda ni ndani na nje ya Tanzania. Nataka kujua kahistoria kadogo. Haya ni mafanikio ya tit for tat. Wewe umeanza lini kuchora?
Ya, kwenye upande wa sanaa ya uchoraji mimi nimeanza toka nikiwa mdogo.
Yani sasa kuigeuza sasa ni biashara, kwamba mimi bana naitwa Gusu Tattoos.
Kibiashara nimeanza 2019, ndo nimeingia rasmi kabisa kwenye sanaa ya tattoo.
Ndo nilianza hapo, nilianza kuna sehemu panaitwa Geita huko. Ya, nimeanza huko, nimechora, nimefanya fanya, nimezunguka mikoani. Lakini kwa Dar nimekuja mwaka huu ndo nimeanza. Na wiki kadhaa tu Dar es Salaam.
Oh!
Yeah.
Hey, mwanangu mbona kama umekuja na baraka wewe?
Ni Mungu tu, unajua wakati wa Mungu ukifika.
Bibi mzima huko Geita.
Bibi yangu hayupo.
Nataka kujua bibi.
Amna, mi bibi zangu wote washafariki, kwa hiyo sina bibi. Ya, na bi mkubwa tu fresh.
Unajitoa ufahamu hujanielewa.
Kweli kweli.
Anyways, wacha tuzungumze hapa. Wakati tunazungumza off mic, uliniambia kwamba hapa ilikuwa unataka wakae Konde Gang wote hapa, akae Jembe.
Yeah, Jembe akaya Harmonize akaiba. Yeah.
Afu basi hao.
Basi hao ndo nawafahamu na wafuatilia.
So Jembe tunamweka au vipi?
Ya, plan lazima imalizike, Jembe lazima nimweke hapo.
Bro, unataka uwe mchora tattoo wa Konde Gang au?
Hapana, yani kitu ambacho mimi nafanya, unajua mimi niko real. Wale ni watu ambao mimi nawakubali.
Wanakuinspire.
Ya, Jembe nimemfuatilia toka akiwa Mwanza kule. Naona anapambana na vitu kama hivyo. Alafu Konde Gang ni watu ambao wanapambana. Ukiangalia walivyotoka hadi hivyo, mambo ni mengi lakini mtu bado anasimama. Ni watu ambao mimi natamani siku moja niwe na moyo kama wa jamaa wanavyokuwa vile.
Gusu, hem tuongee hapa. Kuna kitu nimekiona kwenye ukurasa wako wa Instagram. Hujaandika wewe, ni kitu ambacho kipo, lakini nimeona umepost. Nataka nijue kwa nini ulikipost kwamba with or without tattoo, good dad is a good dad. Hii ina maana gani?
Ya, unajua watu wengi,
Kwamba bila tattoo, hata kwa tattoo na au bila tattoo, baba mzuri ni baba mzuri. Kwa mtu yeyote ambaye haelewi. Kwa nini imekuja hiyo?
unajua mimi na watu wengi sana wanaamini kwamba mtu ukichora tattoo na wewe labda ni mtu fulani hivi muuni, labda huna future na vitu kama hivyo. Lakini mtu mwenye tattoo anaweza pia akawa mzazi bora, anaweza akamtengeneza mtoto mazingira mazuri na mtoto akalelewa mazingira mazuri kama baba wengine wanavyofanya. Kwa hiyo usimjaji mtu kupitia tattoo kwamba hawezi kuwa baba bora.
Una mke na mtoto?
Hapana, sina.
Mpenzi?
Mi kijana mpenzi.
Au unao wapenzi?
Ninaonao wengi wengi kidogo, kawaida kijana.
Unao? Niambie reaction yao baada ya tattoo sasa.
Kiukweli nilivyochora tattoo sio wengi ni hakupendezwa. Akaniambia vipi, kwa nini usingenichora mimi ukamchora Harmonize? Mimi nikamwambia kitu kimoja tu bana, mimi naweka kitu ambacho kina maana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ikifika time na wewe ukifanya kitu kikubwa kwenye maisha yangu, inatakiwa niweke kumbukumbu yako, nitafanya.
Gusu, kama kitu chenye maana ndo unaweka mwilini, huku kuna beer, sijui beer. Hii ina maana gani mzee wangu?
Hii chupa, hii kipindi naanza kuchora tattoo nilikuwa yani nilikuwa na practice kwenye mwili wangu.
Oh, wow.
Kwa hiyo hii nilikuwa na practice kama ukiangalia naona.
Ndo chupa za bia mwanangu.
Kwa no, sio bia, hii ni chupa kawaida. Kwa hiyo mimi nikiangalia hii ndo nakumbuka mara ya kwanza nashika mashine ya tattoo na kuchora hapa.
Okay. Kwani bi mkubwa hauna sura yake mwilini?
Hapana, sina sura yake.
Why?
Hapana, yani unajua sio kwamba eti mtu ukimchora kwenye mwili wako labda sio, usipomchora sio mtu muhimu, hapana. Mama pia ana nafasi yake kwenye maisha yangu na vitu kama hivyo, lakini sija plani kumchora bado.
Sema Gusu imekaa kibiashara sana. Imekaa kibiashara mwanangu. Kama bi mkubwa hayupo yuko Harmonize. Hii kibiashara mwanangu.
Hapana, hapana. Yaani hata watu wangu wa karibu wanajua mimi jinsi gani ambavyo na support na napenda Konde Gang wanachokifanya. Harmonize pia na watu wangu karibu wanajua. So,
Sasa Gusu, mi najua hiki lazima utakutana nacho au pengine ushaanza kukutana nacho. Harmonize, mtoto wa kiume unamchoraje mtoto wa kiume mwenzio kwenye paja? Eh? Comment kama hizi.
Nishakutana nazo nyingi, lakini ukiangalia hata huku mkono huu nimemchora pia babangu. No, nimechora babangu alifariki, nikaandika rest in peace daddy hapa kwenye huu mkono. Pia kuna hii picha ya mwanamke, huyu mwanamke ambaye aliwahi kunisaidia.
We, huyu mama. We.
Alinisaidiaga nikanunua mashine ya tattoo na vitu kama hivyo.
Huyu yuko wapi huyu?
Huyu alishafariki ndio maana nikamchora. Ukiangalia kuna mawingu hapa.
Rest in peace.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo hata baba yangu pia si ni mwanaume? Ya, naye si nimemchora.
Si at least sasa mna ka historia ka pamoja. Baba unajua baba hamna mtu atakushangaa hata umchore mama, baba, hamna atakaye kushangaa. Sawa Harmonize mwanangu.
Kwa mfano hata Drake, ukiangalia Drake ana tattoo ya Lil Wayne kwenye mwili wake.
Kwa sababu ana historia naye kwenye muziki.
Ana tattoo ya mjomba wake. Alafu ukizungumzia historia, sawa.
Kwa sababu ni mjomba wake.
Mimi Harmonize amebadilisha maisha yangu.
How?
Kuna muda nilitaka kukata tamaa kabisa, nikawa sipati wateja. Nikasema niachane, lakini ninavyoona Harmonize ana fight, anapambana hivyo, anatoka chini, mambo mengi, vitu vinaendelea, lakini mtu bado anasimama pale, anaendelea kung'aa. Kwa hiyo nakuwa naamini kama itawezekana pia hata mimi siku moja. Ya, ukiwa na talent inawezekana. That's why nimemchora Harmonize.
Tulivyokuwa tunapiga story uliniambia project haijakamilika na hiyo ilikuwa ni ya Konde Gang.
Yeah.
Lakini nikakuuliza msanii mwingine ukanitajia. Kwa mtu ambaye hakuwepo pale tunavyopiga story mimi na wewe. Ni msanii gani mwingine ambaye unataka uchore tattoo yake?
Msanii mwingine nataka nimchore ni Omari Mario.
Mario, I like Omari.
Na plan nimchore kwa sababu naye pia ni moja kati ya watu ambao wanani-inspire. Mario nitamchora very soon tu nahisi nitamchora.
Lini hiyo mzee?
Nikipata muda mzuri nitamchora.
Hujawahi kufikiria mambo ya team team labda kuchora tattoo ya Harmonize au Mario, pengine watu ambao hawaelewani nao kikazi wanaweza wakakususia kazi yako kwamba hatuwezi kuchora tattoo kwako?
Hapana, mimi naamini kwa Mungu kwamba riziki anapanga Mungu, unajua. Kwa sababu ukisema niangalie utimu hivi na hivi, nitakuwa sijiamini. Ya, mimi naangalia watu wanaona kazi nzuri, watakuja. Wasipokuja pia Mungu atakuwa amepanga asije. Kwa hiyo naamini kupitia Mungu.
Ni mtu gani ambaye unatamani kumchora tattoo? Sio wewe kujichora sura yake. Yaani yeye ufanye naye kazi.
Yaani natamani sana nimchore Harmonize.
Ukamchore yeye kwenye mwili wake.
Nimchore kwenye mwili wake. Yaani hata nikiona video pale ametoa video, unaona kuna tattoo yangu pia nitakuwa proud sana. Ya, natamani nimchore sana.
Hebu ongea na Harmonize. Sasa hivi anakutazama Harmonize, mwambie.
Bro bana, mimi ni shabiki yako mkubwa toka unaanza hadi hapo ulipofikia, umekuwa ukini-inspire. Ni wewe ni mtu fulani ambao give up, hukati tamaa, unaamini kwenye kipaji chako. Mimi kijana mwenzako nahitaji support yako. Siku moja support yako kinamna yoyote, hata nikuchore, nifanye kazi na wewe kazi moja tu, naamini utachora pengine tena bro. Yeah. Ndio hivyo, kama kuna uwezekano tokee namna yoyote, miujiza yoyote itokee. Yeah.
I like miujiza yoyote itokee.
Yeah.
Okay, Gusu.
Yeah.
Wewe ni kijana ambaye unatafuta pia na si Harmonize tu, yeyote ambaye anataka kufanya na wewe kazi anakupata vipi?
Mi napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Gusu Tattoos. Napatikana Instagram, napatikana Facebook, napatikana TikTok. Na pia na namba yangu ya simu ambayo ipo WhatsApp, unaweza ukanipata au kupiga simu ya kawaida ambayo ni 07 14 22 91 60. Yaani 07 14 22 91 60.
Kwa Gusu wewe hamna mwanamke yoyote star star unataka kumchora hapa kabla
Mwanamke yupo ambaye natamani nifanye naye kazi sana.
Kajala?
Kama ulikuwa kwenye akili yangu hiyo.
Oh oh.
Kajala ni mtu ambaye natamani nimchore sana, yani ni ndoto.
Sasa yeye umchore kwenye mwili wake au uweke hapa? Ndo wawe Harmonize na Kajala.
Hapana, siwezi kumchora kwa sababu Kajala hamna kitu chochote ambacho amewahi kuni-inspire.
Okay.
Kwa kama kufanya naye kazi natamani.
Umchore yeye
Lakini sio mimi kumchora kwenye mwili wangu. Kwa sababu hamna kitu chochote amewahi kuni-inspire wala sijawahi kuvutiwa na chochote kwenye, sijui maisha yake ya utafutaji, sijui.
hujamfuatilia. That's good, that's good. Kama una chochote unataka kuongea na watu ambao wanakutazama sasa hivi, maana ndo wateja wenyewe hao. Ongea nao then mimi na wewe tumalizane my brother.
Okay. Bana, ndo hivyo, mimi naitwa Gusu Tattoo, mimi ni mchoraji wa tattoo, ni professional artist kabisa. Unaweza ukafanya kazi na mimi, natumia vifaa vya kisasa, vifaa vyetu ni visafi na salama, tunatumia mara moja tu, haturudi tena vifaa. Kwa tunathamini sana ngozi yako, afya ngozi yako, na pia tunakujali mteja, tunakufikia popote pale ulipo. Yaani ukiwa Dar es Salaam sisi tunakufikia popote, chocho yoyote kwako tunafanya kazi na wewe kama kibosi kabisa. Pia mkoani tunafika, ni wewe tu kufanya mawasiliano na sisi Gusu Tattoo. Ya, kama hiyo.
Okay, that's my brother Gus Tattoo, and soon as possible tachora tattoo ya Michael B. Jordan.
Karibu sana.
Sijui kwenye paja, sijui wapi, mimi sijui, ila nitachora tattoo ya Michael B. Jordan. So guys, ilikuwa njema sana kupiga story na wewe, my brother.
Shukrani sana.
This is Gus Tattoo, mimi naitwa Sarafina Jerry and we out here.